Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo, na mbele yako niko naye hapa wakili msomi, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla sijaanza kuzungumza na yeye mbele ya kamera, aliniambia leo dunia inakwenda kushuhudia mambo makubwa yakifanya na wana Lunyas kule nchini Morocco. Kwanza wakili, unajiamini kiasi gani uko ugenini, lakini unasema dunia inashuhudia balaa linalofanywa na mnyama Simba kule Morocco?
Kwanza kihali niko nomo 100%.
100%.
Hakuna wasiwasi, yani sina pressure yoyote na hii mechi. Yani najiamini kupitiliza. Na leo kiukweli dunia pamoja na Afrika inaenda kushangaa tu. Lazima ishangae.
Namna ambavyo Mwarabu anafungwa kwake.
Sio Mwarabu, Berkane. Mwarabu tumeshamfunga msimu huu kwake.
Berkane.
Berkane anafungwa kwake. Ukiishia Mwarabu tu
Watu wanawachanganya kidogo.
tushapiga Mwarabu msimu huu kwake. Yaani kuna Mwarabu msimu huu tushapiga kwake. Kwa hiyo kuna Mwarabu tumemletea ujeuri kapata sare. Kwa hiyo Waarabu tumewatesa tesa, ila Berkane kwa sababu ukifuata rekodi zake kwenye msimu huu Berkane hajafungwa uwanja nyumbani kwenye mashindano ya kimataifa.
Hata mechi moja.
Sio kufungwa tu, hajaruhusu goli. Kwa ndio maana nakwambia Afrika na dunia inakwenda kushangaa kwa leo. Si kwa bahati mbaya, na najiamini na najiweza, sio kujiamini tu. Ukimwangalia Fadlu, ukiangalia aina ya wachezaji ambao wanao, ukiangalia aina ya mifumo yake, nafikiri wote ni mashahidi. Dunia inakwenda kushangaa.
Fadlu Davids ana tabia ya kufunguka sana mwalimu wako. Tuliona kwenye mechi dhidi ya Al Masry akapokea kichapo cha goli 2-0 akiwa ugenini. Yupo ugenini tena leo hii akifunguka, wakili msomi atatuletea dhahama kwenye nchi yetu, na sisi tunahitaji heshima ya taifa.
Hapana. Fadlu ndo anajua kuliko sisi.
Fadlu Davids.
Anajua kuliko sisi. Kwa hiyo kadri ambavyo atauangalia mchezo, jinsi ambavyo atapanga kikosi chake, atajua kwamba anataka nini na anaenda kufanya nini. Umeelewa? Kwa sababu ukiongelea mechi na Al Masry alifunguka. Kilichotokea kwa Al Masry si kilikosekana kuweka mpira tu kambani.
Mmekosa nafasi nyingi sana.
Si ndio eh? Kwa hiyo unakiri kwamba Fadlu alikuwa sahihi kwa kile alichokiendea kwenye ile mechi. Ila tu ufanisi wa wachezaji wetu haswa kwenye eneo la umaliziaji.
Hapo hapo watu wanasema hii ni fainali, kwa hivyo ukipata nafasi unatakiwa kuitumia. Kama ikitokea hilo balala kupata nafasi nyingi lakini mkashindwa kuziconvert kwa magoli.
Hatutokuwa wa kwanza kwamba tumepata nafasi na tumezikosa. Tutakuwa mwendelezo wa matokeo ya mpira. Sijui ni kawaida kwa matokeo ya mpira, kwa sababu tuliwahi kuona mechi za kimataifa, mechi za ligi, mataifa yaliyoendelea kimpira, timu ya taifa na taifa wanakosa nafasi na bado wanakosa ubingwa.
Ni kawaida wanasema inatokea.
Wanakosa nafasi na bado wanapata ubingwa. Kwa hivyo kwa leo haitokuwa mara ya kwanza kwa Simba kutengeneza nafasi na kuzikosa. Umeelewa? Kama tunakosa kwenye ligi ya Bongo itakuwa maajabu kwenye fainali.
Kwenye fainali.
Kitu ambacho mimi nakwambia, shika hiki. Afrika na dunia leo inaenda kushangaa. Berkane kama hajafungwa kwake, basi amna amna atapata sare.
Yaani Berkane akiwa katika ardhi ya nyumbani na kwenye uwanja wake, wakili msomi unampa tahadhari kwamba kama hajafungwa anapata sare.
Naongea nikiwa na akili timamu. Ndio maana nakwambia niko 100%.
Comfortable, unajiamini.
Niko comfortable, niko normal, sina pressure, yani niko sawa 100%. Berkane leo akipata matokeo mazuri ni sare. Sijui unanielewa.
Hauogopi hata wakina Dayo wale wenye magoli mengi, mabeki vitasa, wakina Basene, wana wachezaji ambao nikisikiliza wachambuzi namna ambavyo wanawachambua unasema Simba asipeleke timu. Kuna mmoja nilimsikia leo akasema Simba wana Mpanzu na Kibu Denis, wachezaji ambao labda wanawategemea zaidi, lakini pale wako wengi, wapo wakina Mpanzu, wakina Kibu zaidi ya 4 5.
Unajua wewe unamwangalia Mpanzu na Kibude, lakini umemsahau kuna Budo. Sijui umenielewa?
Budo Mutale ambaye hajapata wasaa mechi nyingi za kimataifa.
Mutale anaweza akawa hajapata, lakini ndio mechi yake hii. Umeelewa? Lakini wakati unamwangalia huyo, mimi nina mtu mmoja tu wa kuamua haya matokeo.
Nani huyo wakili?
Mchazi huwa ni hatari sana.
Kwenye nyakati kama hizi bwana mdogo anataka kuweka historia, maana kuna ofa zinakuja kutoka Ulaya na yeye anataka awathibitishie kwamba mimi ni muhimili wa Simba kwenye kikosi cha Simba na ujua mpira. Jean Charles Ahoua leo ni karata muhimu sana kwenye hii mechi. Lakini mimi sikwambii kwa kubahatisha. Unasema kwamba wanatajwa akina Dayo, unasema kwamba kikosi cha Berkane kina wachezaji manguli, kina wachezaji waliopevuka kaza wa kaza.
Na wakongwe katika kikosi pia.
Mimi sikupingi yani. Yaani sikupingi kabisa yani. Sisi Simba kwenye haya mashindano tangu tumeanza mechi ya kwanza tunafanana na kikosi cha nani?
Kikosi chenu ni kipya asilimia kubwa.
Sasa, kwa nini tuko finali?
Nikujibu kama wanavyosemaga akina Mbukile.
Nijibu.
Wanasemaga ni fluke tu imetokea, hamkutegemea.
Fluku imetokea, hatukutegemea. Wakati sisi tunaamini kabisa kikosi chetu, wakati tunasajili maplayer ambao kwenye ligi zao walipotoka wamefanya vizuri.
Ma MVP kama wote.
Sijui unaelewa.
Beki bora.
Sasa unasemaje ni fluku? Fluku ingekuwa labda tungemuona timu Tanzania zimeingia timu 4. Sawa? Zimeingia timu 4. Lakini imebaki moja. Sasa kwenye hizi timu 4 tungeangalia nani kosi huko finali? Fluku.
Kwa sababu yeye mwenyewe ukiangalia katika
Ana mchezaji gani bora? Si wenyewe bado kidogo tukosee. Tulikuwa tunamtaka Shomari nani na Lameki Lawi.
Lameck badala ya Razak Hamza.
Walipodengua tu. Angalia Hamza anachokifanya. Hamza sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari ni mchezaji wa kimataifa, ashacheza taifa lililoendelea kimpira. Kwa hiyo haya matimu makubwa yeye kwake ni kawaida.
Kawaida.
Amuogopi mzungu wala Mswahili wala Mwarabu. Ameishi Passport. Sasa kama ameishi Passport ni timu kubwa, hakuna cha kuogopa. Sasa leo huyo forward wa Berkane akamtisha Hamza,
Osam Lamlao.
unategemea nini? Lakini kuna mtu leo anaenda kuzima naye pale kwenye ukuta,
Chamwa. Karaboue ama Chefondo.
Kalabwa Chefondo, sina uhakika sababu anatoka majeruhi, lazima Chamu atatakiwa kuanza hii mechi.
Kwa sababu ametoka majeraha yule.
Sasa kamwangalie Chamu, sawa, anatokea taifa gani? Kaka zake kina nani? Watakuwa wanachati wanamwambia nini?
Si, mtu wa Ivory Coast yule.
Watakuwa wanamwambia nini? Unategemea kina Didier Drogba watakuwa wanamwambia nini?
Wakina Sebastian Haller.
Watakuwa wanamwambia nini mabingwa hawa mabingwa wa Afrika hawa?
Pambana mdogo wetu.
Mabingwa wa Afrika unajua ni Ivory Coast, sijui unaelewa.
Yes, Ivory Coast, yeah. Yeah.
Sasa watakuwa wanamwambia nini? Mdogo wangu, maisha ndo hayo. Pambana, tunakuhitaji Ulaya. Na ule mwili wa kucheza Ulaya nao
Kabisa, utulivu wa hali ya kutosha.
anao. Umeelewa? Kwa hiyo ni leo tu.
Lakini wakili wengi wanasema kwamba RS Berkane wao wana uzoefu mkubwa sana katika haya mashindano. Achilia mashindano ya CAF in general ambayo wewe unamzidi na hata ukubwa kinamba, kwa maana wewe uko nafasi ya 4, yeye bado anajitafuta. Lakini tukizungumzia mashindano ya kombe la shirikisho, RS Berkane amehudhuria fainali mara nyingi kukuzidi wewe. Pengine watu wanatoa advantage katika hilo.
Ni kweli kabisa. Yaani wala sikupingi. Nafikiri kama sikosea hata msimu uliopita alicheza finali akafungwa na Zamalek.
Yes. Zamalek, yeah.
Si ndio? Zamalek ameondolewa na nani?
Stellenbosch.
Nani ana uzoefu kati ya Zamalek na Stellenbosch?
Mwenye uzoefu ni Zamalek.
Kwa nini ameondolewa?
Quality inaongea sasa hapo. Au kuna bahati pia.
Sijui unanipata eh? Huu ni mpira tu.
Wakili unaponijibu leo.
Yaani ni vitu ambavyo viko wazi. Umeelewa? Huu ni mpira. Na mpira unadunda na wachezaji ni 11 kwa 11. Unanipata?
Nakuelewa.
Argentina wame struggle zaidi ya miaka kadhaa kuchukua kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Walikuwa wanamkosa nani kiwanjani?
Messi yupo kama kawaida.
Walikuwa wanamkosa nani? Kizazi cha kina Di Maria kinaondoka, wakina Aguero, wakina Tevez kinaondoka chote hiko.
Wakina Aguero wapo.
Walikuwa wanamkosa nani hawa Argentina? Sawa? Ndugu yangu, ndio maana mimi nilikwambia hivi. Simba ukiitafuta tangu wanaanza mashindano, tangu timu ya kwanza wanaenda kucheza nayo kimataifa, mchezaji wao mmoja tu Mabululu, inawezekana ukawa usajili wetu wote Simba
Ndio. Cheza nao ile Tripoli. Kithamani.
kisamani. Lakini pesa haichezi. Tumeondoa kama unaondoa maji tu yamekaa kwenye glasi, unachukua hapo unahamisha pale.
Na bwana mdogo aliwapiga goli za kutosha hapa Edwin Balua.
Ondokeni. Hey, kawaangalie nani Al Masry. Kawaangalie Al Masry. Sijui unanielewa? Al Masry hawajambo. Wana kikosi bora, wana kikosi gari, lakini kawaangalia hawa wanacheza ligi bora namba 1.
Na wanacheza ligi bora, yes.
Sawa, lakini kawaangalia wa Stellenbosch.
Wana tajiri mwenye hela. Sio tajiri tu, wana kikosi gari.
Nakumbuka pia Al Masry wakawapa sifa kwamba nyie hamstahili kucheza huku.
Walisema wenyewe.
Nyie wa klabu bingwa kabisa.
Unafikiri waliona nini? Ndio maana hadi sasa hivi hakuna mchezaji wa Al Masry anatakiwa sijui Ulaya zaidi ya mchezaji wa Simba Jean Charles Ahoua anatakiwa Ulaya Spain.
Baada ya kuonyesha vitu.
Hey, vitu viko wazi, namba zinaongea.
Au RS Berkane wameona hii Simba ya moto, ngoja tuanze figisu, wakaanza mara mechi wanaposti tupeleke Zanzibar mara hivi.
Umeelewa?
Pengine wamegundua kwamba huyu Simba bila kumchezea kinyamazonge huyu atatujaza huyu.
Kwanza RS Berkane wanamjua Simba. Wanamjua Simba yule ambaye alikuwa anajitafuta kwenye mashindano ya kimataifa. Sijui unaelewa?
Ndio.
Sasa wakati yule anajitafuta miaka mitatu iliyopita, saizi Simba ana ugeni gani? Hapo ndio Berkane wanapopata homa. Umeelewa? Kama wakati huo Simba anajitafuta, Berkane walikuwa wamepigana hapa taifa.
Ndio. Waliuchapa.
Walipigana hapa. Umeelewa?
Goli lilikuwa la Sakho lilikuwa goli bora, si ndio?
Pape Sakho sijui, nafikiri ni Pape Ousmane Sakho, Kawachukua chukua wote kawaweka pamoja hivi akapiga pembeni.
Ni Sakho aliwachukua akaweka.
Kwa hiyo sasa saa hizi muondoe Pape Ousmane Sakho, Msenegali. Msenegali mwingine yupo, lakini tuna Mcote d'Ivoire. Kipindi kile ukitaja Simba ina mchezaji wa taifa lililoendelea kimpira utataja Senegal, Pape Sakho.
Yes.
Lakini utataja Zambia, utataja sijui Kenya, utataja sijui Tanzania, Afrika Mashariki hapa Kongo, umeona?
Utakuja utarudi tu Afrika Mashariki na Kati hapa.
Lakini saa hizi ninavyokuambia, anzia nyuma huku kabisa, namba 1
Kamara, Mali, wapi huko anakuita? Guinea wapi?
Gine, umeelewa?
Guinea, yes.
Ukitoka hapo utamkuta Tanzania, utamkuta Tanzania. Sawa? Utamkuta Mtanzania, utamkuta Ivory Coast.
Tanzania afu unakutana na Ivory Coast.
Ukisogea utamkuta Mtanzania mgumu.
Utakutana na Mkongo.
Ukisogea utamkuta Mkongo. Umeelewa?
Ukienda pembeni kuna Mkongo, Mtanzania, katikati unakutana na Ivory Coast pale.
Ukienda pembeni utakuta Mkongo, ukienda pembeni utakuta Mtanzania. Utamkuta tena Msenegali au Mganda.
Au Mganda.
Umeelewa? Sasa hii inatuelekeza kwamba Simba imechanganya damu.
Ukisahau nje kuna mtu kala suti hapo kutoka South Africa.
Achana na nje huko. Umeelewa? Achana kabisa huko. Ehe, hiyo homa nyingine hiyo sasa.
Fadlu huyo.
Umeona hicho nikumbusha. Hapo sio yeye peke yake. Hapo naye kuna mchanganyiko wa mataifa hapo.
Kuna yule mzee ambaye mumfukuzi yule mzee sijui anafanyaga vitu gani. Suleiman Matola.
Aende wapi? Wana Simba wanaokuaga na miemko, wanamtukanaga tu huyu Suleiman Matola.
Lakini wakikaa wakitulia
Yule kacheza Simba kwa mafanikio. Sawa? Licha ya kucheza Simba kwa mafanikio, anaifikisha Simba kwenye mafanikio.
Na yule anaipenda Simba kweli, sio vya masiara.
Mtu mweusi dawa, mtu mweusi dawa.
Yule hajafuata hela pale.
Hapana. Hata kama hela anapata kwa jasho lake.
Ndio, lakini pia ana mapenzi na club.
Lazima ukiona mtu yuko Simba, ujue hatuna mashaka naye.
Kabisa.
Na anatenda kile tunachokitaka wana Simba. Sawa? Kwa hiyo Suleiman Matola ukiwachanganya na kina Fadlu Davids na wale wadogo zake wa Sauzi ambao wako pale, bwana, mimi naiona kabisa fainali hii kazi inaenda kurahisishwa kule. Yaani mechi ngumu hii, fainali ni leo.
Yaani kwamba mnamaliza Morocco,
Berkane si wanalia leo kwao.
mnakuja kufanya sherehe Zanzibar.
Huko watakuwa wanakuja wakiwa wamefungasha mizigo kibao kwa kuogopa kila kitu, lakini wakati huu wakiwa na matokeo mabaya ambayo hawayafanyi wachekelee.
Na kombe mnapewa kwenye katikati ya kisiwa.
Kisiwa gani?
Si Zanzibar mechi inapigwa ya pili.
Nani aenda alokuambia tunaenda Zanzibar?
Kwani hatujaona taarifa za CAF zimetoka?
Yaani Simba na ukubwa wake, taarifa za kafu nani zaidi ya Simba?
Uwanja maji ule unaambiwa.
Uwanja maji uko wapi? Kuna watu wanatengeneza hizo habari.
Lakini wakili si mlimopu kweli, uwanja ulikuwa unasafishwa kama tunapiga deki kwenye mechi ya Al Masry.
Kuna watu wanapush hizi dili. Na mechi gani? Na mechi gani?
Al Masry.
Na Al Masry. Baada ya Al Masry kuna kipindi gani kimepita hapa?
Muda kidogo umepita.
Imetumika gharama kubwa sana kukarabati ule uwanja kuchezeka mechi ya fainali pale. Hakuna sehemu yoyote tunaenda kucheza si fainali zaidi ya kwa Mkapa.
CAF wanahofia mvua bado zinanyesha, ndio maana wakawahamisha.
Pale kwa mujibu wa msemaji, sijui unaelewa, na katibu wa wizara, msemaji lakini pia katibu wa wizara ya michezo amesema kabisa mvua inyeshe hata ya buku 7 ndani ya dakika 10 maji hakuna. Wapo Waturuki pale wanashinda pale kutwa kucha. Kaka, si kombe tunaitaka hivi. Wewe watu 60,000 tushuhudie tukiwa tunakabidhiwa kombe.
Watu 15,000 Zanzibar.
Lakini si uwanja ule, si ni uwanja wa nyumbani pia.
Hatujakataa, Zanzibar ni nyumbani. Lakini mimi nakuhakikishia ili burudani inoge, Afrika wafurahi na fainali yao, ili goma lipigwe pale Lupaso, umeelewa?
Lupaso hapo.
Tukishamaliza ile fainali, sijui umenipata eh? Watuletee pale J Combat. Sawa, watu waambie tulipe viingilio vingine tulale pale.
Je, Combat ukimaana mzee wa wivu.
Sicheki na yoyote. Watuletee huyo mtu apande pale stage. Watu wekee na Tundamani. Sijui unanipata. Baada ya hapo watu waambie lipeni viingilio vingine 10,000 10,000. Tunalipa tena, tunailipa serikali viingilio vyao, hiyo iende wizara tu. Watu waachie ule umeme mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi mburudike na kombe lenu.
Umeona? Hii ndio iko hivyo, hatutaki shida zozote. Kiukweli ndugu yangu, kwa mwaka huu mimi nikwambie tu Simba bingwa kiukweli.
Simba bingwa wa NBC Premier League.
Tunaongelea nini hapa? Tumeambiwa tuongelee kimataifa.
Kimataifa, Simba bingwa kombe la CAF. Tumsikize director.
Naam.
Ukiangalia Simba katika mechi zilizopita kama sio tatu ama nne hivi, ana expose sana ile defense yake, inakutwa sana na washambuliaji. Alafu ukiangalia hii mechi mnaenda kucheza leo na Berkane, unakutana na timu ambayo inafunga magoli sana ikiwa kwake. Wewe unaliangaliaje hili swala hili? Defense yenu na washambuliaji wa Berkane?
Kwanza sikupingi kwenye swali lako. Uko sahihi. Sawa eh? Defense inakutwa sana na washambuliaji. Sasa jiulize kwa nini Simba haifungwi.
Kama unataka kujibu.
Yaani kwenye hilo swali lako sikupingi. Kweli kipa anafikiwa. Sawa eh? Lakini jiulize kwa nini Simba haifungwi au magoli 7, 5, 8. Msimu huu hatujafungwa hivyo.
Ndio.
Kwenye mashindano ya kimataifa yote hatujafungwa magoli. Kwanza nafikiri sina kumbukumbu kwako tumewahi kufungwa magoli 3 kwenda juu. Hatujafungwa sisi. Umeelewa eh? Mechi ya tulokula kipigo kikubwa ni 2.
Mbili.
Umeelewa? Kwa hiyo hata kama defense inafikiwa wakati huo tayari watu weshapoza yale mashambulizi.
Lakini hauogopi hii ni fainali kwamba Berkane wakifika wakina Osam Lamlao ni hatari zaidi hawa wakili msomi.
Ndio maana nasema kwamba tumefikiwa sana. Sawa eh? Lakini wakati tunafikiwa kwenye namna gani? Yaani unajua shida sio kufikiwa, ila unafikiwa vipi? Unafikiwa wakati huo shambulizi limeshakufa? Unafikiwa wakati huo hakuna mwanya kwamba tayari watu wesha block kazi yao, wamekuachia wewe fika, lakini nenda kahakikishe.
Watu washarudi wengine.
Umeelewa? Hakuna shida, lakini kama kuna mapungufu mengine zaidi na zaidi, mimi naamini kabisa Fadlu anajua kuicheza hii mechi ya fainali. Umeelewa? Kwa sababu msimu kuna utofauti. Nimeshuhudia mechi za mtoano na nimezishuhudia mechi za makundi. Kwenye mechi za mtoano ukiangalia wakati tunaanza na Tripoli, Fadlu Davids aliniaminisha kwamba anaweza kuzuia na tusifungwe. Lakini kwenye mechi za mtoano zingine Fadlu Davids pia ameniaminisha dhidi ya Al Masry baada ya kuruhusu goli 2 Misri.
Mbili, yes.
Lakini tunakuja kwa Mkapa tuna score goli 2 lakini hatufungwi. Kwenye mechi ya nusu fainali Fadlu Davids anasema kabisa, moja ya hitaji langu, sihitaji kuruhusu goli kwenye uwanja wa nyumbani. Tumefanikiwa japokuwa amefika, lakini hakuruhusu goli. Anaondoka hapa anasema naondoka nikiwa imara kwa sababu sijaruhusu goli. Tunaenda South. Watu wamefika, lakini wamefika offside. Wamefika, wamecheza faulo, wamefika kipa kaokota. Yaani huko ndio kufika kwao, acha wafike. Mimi nakwambia kitu kimoja tu. Simba bingwa kaka.
Wakili unarudia mara ya tatu hiyo.
Simba bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho.
Simba 2024-25 mabingwa wa kombe la shirikisho. Nilivyoanza kabla msimu haujaanza, nilisema kwa msimu huu, kwa usajili huu Simba tunachukua, tunaenda kucheza fainali. Saa hizi kila kitu kishatimia kwa maneno yangu.
Bado hilo moja, bado moja.
Hili linaenda kutimia. Simba mabingwa wa kombe la shirikisho na fainali ngumu na kubwa na kujulisha ulimwengu kwamba kombe tunalitaka ni leo.
Saa 4 usiku
Mpaka saa 6 majibu yashapatikana.
kwamba Simba amemtandika mtu goli.
Amebakisha tayari ameshaingia.
Kama Simba kamtandika mtu goli ngapi? Umesikia vibaya.
Hakuna haja ya kumtandika goli ngapi. Tuna haja ya kupata matokeo mazuri.
Kama sare
Matokeo mazuri kwetu.
2-2
Suluhu ni mbaya.
kwenu nyie.
Sare ni nzuri.
Kuna suluhu na sare.
Na sare. Yaani kuna 0-0, kuna 1-1, 2-2.
0-0 inaweza isiwe nzuri sana kuliko 1-1. Lakini kwa nini tutoke 1-1 wakati nina uwezo wa kumfunga Berkane kwao?
Yes. Lakini hii ni finali lakini.
Fainali, na mimi ndo niko fainali.
Na ukiangalia timu nyingi za Afrika sana sana zina kile kitu kinaitwa home advantage, kwa maana mtu anahitaji sana kutumia uwanja wake wa nyumbani kupata matokeo, kama ambavyo hata wewe unaamini pale kwa Mkapa.
Naamini sana kwa Mkapa, na ukitaka kuamini mimi naamini kwa Mkapa na najivunia hilo. Mimi sijaogopa kwenda kwa Berkane kwenye uwanja wote alionipeleka. Ila Berkane anaogopa kuja kwa Mkapa.
Anaogopa maji.
Haogopi maji. Nielewe hii. Berkane mimi angenipeleka kwenye eneo lolote.
Ungekiwasha
Pale aliponipeleka Manispaa, angenipeleka Mohamed wa tano, angenipeleka Raja Casablanca, popote pale mimi ningekuwa niko tayari. Sawa eh? Lakini yeye amechekelea kwenda kucheza Zanzibar.
Zanzibar.
Ujiulizi kwa nini? Anaogopa nini kwa Mkapa? Sasa
Anaogopa lile fujo lenu lile.
anaogopa vibe.
Fujo lenu lile.
Na sisi pale kwa mwaka huu sasa alikutana na watu 60,000.
Yaani
Kwa mwaka huu serikali imeongeza ule uwanja.
Uwanja umekuwa mkubwa ghafla.
62,000 wanaingia pale. Ndio ambao tunaenda. 62 ongeza na kifungashio cha watu 3,000. Wanakuwa ngapi? Akutane nao pale. Kama nyuki, kama nyuki.
Afu wote mna nyekundu tu.
Sasa kumbe kwanza unajua wewe sio mna nyekundu tu, sema maandalizi yako tayari.
Alafu yaani umeona director Wakili Msomi kanunua jezi mpya.
Maandalizi yako tayari. Useme jezi mpya tu, ni jezi ya fainali.
Yes, hii ni jezi kwa ajili ya finali.
Ya fainali hii hapa.
CAF Confederation Cup Final second leg, Simba SC vs RS Berkane 25 Mei 2025.
Sijui umenipata eh?
Yes.
Kwa hiyo sio jezi nyekundu tu, tunazo na maandalizi tumeshafanya.
Na ziko rasmi mpya kwa ajili ya finali.
Ndio hizo, kila kitu si tumeshafanya yani.
Kaka, na
Mimi sio shabiki tu wa kusema kwamba oh, mimi shabiki wa kuichangia klabu, shabiki.
ila hao Berkane kweli wameshtuka sana.
Basi
Ukifikiria Simba mechi tu za kawaida za utani wa jadi za ligi kuu, dimba linajaa mapema. Ye hii ya shughuli yao.
kwanza si mechi finali tunaamu nayo tangu 93 nikiwa bwana mdogo. Saa hizi sasa naenda kwa akili zangu timamu.
Ukiwa na watoto wako na kwenda kuona mechi finali.
Sijui unanipata sasa hapo. Ndio tofauti ulipo. Kwa nini sijiandae na hii finali? Ndio maana nimenunua hiyo jezi. Ikisha finali hiyo jezi mimi sivai. Inakaa tu. Sivai. Ikisha finali jezi imeandikwa finali 2000. Ikisha finali hiyo jezi sivai, naichukua naweka ndani na achana na
Na inakaa kama ukumbusho kwamba hii jezi nilitazamia finali.
nitumie tumie ovyo tena. Umeona kazi ilipo? Kwa hiyo huu ndio utofauti wa sisi na wao. Wako Tanga saa hizi Mweza
Kuna kichekesho kimoja nilisoma ya Oscar ameandika bwana, mpira uko Morocco, Tanga kuna baikoko. Sijui alimaanisha nini.
Bila shaka iko hivyo, na ndio maana unaona kosta nyingi zinaongozana.
Zaidi ya 50.
Kuna tamasha.
Lengo lao wale watibulie nyie nini?
Hawezi wewe. Hawezi.
Wanataka mitandao izungumze Yanga tu.
Nani alokudanganya? Wewe una hamu ya kumhoji mwana Yanga wiki hii? Unayo hiyo hamu?
Usinigombanishe na watu.
Mimi nakuuliza ule ukweli. Unayo hiyo hamu ya kumhoji mwana Yanga wiki hii?
Ningekuwa na zamu ya kwenda Tanga ningeenda. Wameenda watu wengine.
Sijasemea zamu ya kwenda Tanga. Unayo hiyo hamu? Kuna mwandishi ana hamu ya kuongelea swala la Yanga? Iwe radio station, iwe sijui mwandishi wa habari ya mtaani, iwe sijui mpenda mpira, yoyote mwenye akili timamu asiyekuwa na akili za kianga Yanga hawezi kuongelea Yanga wiki hii.
Wapo.
Wiki ni fainali ya kombe la shirikisho.
Anaongelea kitu gani sasa? Finali ya Simba.
Mimi nawaambiaga watu kama mzaha, ili pia waelewe ninavyowaambiaga. Nawaambia kama mzaha anasemaga, ila ni vitu ambavyo vya ukweli unajua. Mimi nawaambiaga hivi, mashindano yoyote ambayo anashiriki Simba kwenye msimu husika ni mashindano makubwa kaka. Hili jambo unajua watu wanachukulia kama mzaha. Haya, fainali ziko mbili Afrika.
Ndio.
Fainali ipi inaongelewa?
Finali ya Simba na Berkane.
Nyingine ya watoto
Hata ile klabu bingwa.
inaongelewa?
Pengine watu wanaizungumzia.
Hata pengine. Hakuna cha pengine. Afrika inaongea fainali gani?
Unajua shida ni nini wakili? Mimi naweza nikasema unajua Tanzania tuna tabia sana ya kulishikilia jambo letu kwenye mitandao ya kijamii. Kama umefuatilia, ndio maana hata wakina Mayele alikuwa kombe la shirikisho, lakini alikuwa anazungumzwa sana kwa ukubwa mpaka Pyramid wakamchukua. Sasa hivi Mayele anafanya vizuri kule klabu bingwa, lakini Kama sio yeye vile afanye kitu.
Tuseme Tanzania sawa. Miki Mtanzania?
Miki Junior. Ndio anapenda sana Tanzania.
Tanzania ndio mwandishi wa kwanza kutusanua kwamba Berkane wamechukua hoteli.
Na yule mtu wa Ghana yule. Wameomba Zanzibar kwamba yeye wamechukua hoteli Zanzibar.
Sijui umenielewa eh? Ndio mwandishi wa kwanza kusema kwamba fainali inahamishwa hapa inapelekwa Zanzibar. Umeelewa? Hii ni fainali yenye homa. Sio fainali ile ya watoto wadogo wa mwaka 2017 13 hao.
Akili mnatamba kiakili.
Yaani Pyramid na Orlando Pirates.
Na Orlando. Wote ni ni watu wanaokuja.
Hiyo fainali. Watoto wadogo. Sijui unanielewa? Hao watoto wadogo. Sijui unanipata? Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana. Ndio maana mashindano makubwa kwa msimu huu, mashindano makubwa yanayoimbwa na kuzungumzwa ni CAF Confederation Cup.
Ni sawa sawa kama ni kwetu huko Coastal angeendaga hadi finali, alafu kule Misri, tuseme wapi, angeenda na mtu wa South Africa yule Stellenbosch.
Hata huko Misri angeenda na Al Masry.
Wangekutana na Al Masry, wangekutana watu wadogo wadogo.
Sasa wewe unategemea kuna fainali itazungumzwa hapo? Umeelewa? Kwa hiyo amini hiki ninachokwambia kwamba Simba kwenye mashindano yoyote ambayo anashiriki, na CAF hili wanalijua. Simba ni biashara kubwa sana ya CAF. CAF hili wanalijua. Umeelewa? Simba inauzika duniani. Umeona? Kuna Wamisri wametoka Misri wameenda Morocco kuifuata Simba kuiangalia. Ni Wamisri wameenda kwenye fainali, wapo leo. Ni Wamisri wametoka Misri.
Wanakucheza
Leo wako Morocco. Wanaojiwa wanasema kwamba tumetoka sisi ni Wamisri lakini mimi ni Simba damu. Na wanajezi sio hizi za nini, za misimu iliyopita.
ndo wanazo.
Wanazo kula, wanasema mimi ni Simba damu, nimetoka Misri, nimefuata Simba kuiangalia kwenye fainali.
Itoshe kusema kwamba Simba ni lidude likubwa.
Kuna namna ambayo utaikwepa yani. Simba ni kubwa sana kaka.
Wakili, mimi nimemaliza.
Simba bingwa.
Shukrani sana.